Mtazamaji, tuangazie sasa taarifa ya tanzia ambapo mauaji ya kuogofya na ya kinyama yameshuhudiwa katika eneo la Malava na kuwaacha wakazi vinywa wazi, mume akimnyonga mkewe na kisha kujifungia ndani ya nyumba yao na kujiteketeza. Katika kijiji kingine eneo lilo hilo, kijana akimchinja nyanyake kwa kisu na kumuua papo hapo baada ya ugomvi kutokea baina ya wawili hao. Visa vyote vilitokea usiku wa kuamkia Jumatatu.
Majivu haya yakiwa ishara tosha ya jinsi moto ulivyosakama nyumba hii, huzuni na majonzi ya kitanda katika kijiji cha Malekha, eneo la Malava. Mzee wa boma hili Paul Shivachi mwenye umri wa miaka 40 alimnyonga mkewe Rael Shivachi mwenye umri wa miaka 35 baada ya kumuua akiona heri kujifungia chumbani na kuitia nyumba moto, akiteketea mle ndani hadi kufa.
Serikali ya saa hii mtuchunguzie, mtu akitoka mahali akikuja kwa nyinyi muwe mnajua huyu mtu anakuja ni mtu mzuri ama mtu mbaya. Tunasikia huyu kijana mahali penye alitoka saa hii ameua watu wawili, huyu ni mtu watatu.
Polisi wakisema wawili hao walikuwa wageni kijijini humo baada ya kuhamia hapo majuma mawili yaliyopita. Sababu ya kile kilichomsukuma Patrick kumuua mkewe na kujiua ikisalia kitendawili.
Naomba kwamba familia tuweze kuwa wavumilivu, tusifanye jambo lolote la kuvuruka amani, kwa sababu wache sheria yenyewe ichukue mkondo.
Si mbali na hapo, katika kijiji cha Chevaywa, Peter Mkweyu Manyuru mwenye umri wa miaka 26 akidaiwa kumchinja kama kuku kwa kumkata shingoni nyanyake Roselida Ngao mwenye umri wa miaka 84 usiku wa kuamkia Jumatatu baada ya mzozo kuzuka baina ya wawili hao. Mshukiwa akikamatwa na polisi na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabras. Matukio hayo mawili ya kutatanisha yakiwaacha wengi vinywa wazi wasijue unyama umewaingia wanadamu. Willy Lusige, KTN News, Malava.
Taarifa nzito hiyo mtazamaji, tusemeje? Makiwa tu kwa jamaa na marafiki. Tuelekee sasa Tanzania ambapo Rajab Hassan anaripoti kuhusu